Ndugu zangu katika imani, hunaka suwarun wa ahwalun mutaaddidatun, kuna picha mbalimbali na hali tofauti tofauti, yahsulu min khilaliha al-adha linnas. Ukiyafanya mambo hayo ama hali hizo ukiwa nazo, ufahamu ni miongoni mwa sababu za kuwaudhi watu. Wa ala sabili lmithali, na katika njia tu ya kutoa mfano, awalan, ya kwanza ambayo ukiifanya inakuwa ni chanzo na sababu kuwaudhi ndugu zako Waislamu, ittihamu al-akharina bilbatili, kama unapoamua kumtuhumu. Kumtuhumu maana yake ni kumwekelea ndugu yako Muislamu kwamba yeye ni mtu mwenye kudhulumu. Unakaa na watu unawaambia watu, yule bwana ni dhalimu, yule bwana wallahi anadhulumu, wala hauna ushahidi kwamba yule mtu anadhulumu, lakini ukikaa mbele za watu unawaadithia na kuwaambia watu yule bwana ni dhalim. Wa ramyu labriyai bima lam yafalu, au kumpa mtu kosa wakati lile kosa hajalifanya. Ndiyo kama hivyo, umekosana na mtu, hauelewani na mtu, ukatafuta njia ya kumuudhi yule mtu kwamba akilisikia hilo jambo utakalomsingizia na kumzushia, bila shaka atakosa furaha na amani katika maisha yake, ukaamua kwenda kumbandika jambo la kuzini. Wallahi yule bwana shekhe ni mzinifu shekhe. Tena mtu anaapa kabisa, yule bwana ni mzinifu shekhe, ni mzinifu, una ushahidi? Na baadhi ya watu wanaposikia hayo maneno, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hamuangalia anompa habari ile ya kwamba fulani ni mzinifu, fulani anakunywa pombe, fulani yule ni dhalimu, anadhulumu watu. Hamuangalii mwenye kumpa ujumbe ni nani. Ndio watu wenye hikma wanasema, kabla an tahkuma ala insani fasmaa minhu wala tasmaa anhu, kabla hujamhukumu mwanadamu, ni kweli ni mzinifu, ni kweli yule ni dhalim, ni kweli kadhaa wa kadhaa, msikilize mwenyewe kabla ya kuwasikiliza watu wanasema nini. Huu ndio Uislamu. Baada ya kusikia jambo fulani linavuma kumuhusu mtu fulani, mkabili yule mtu mwenyewe. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, hali yako bwana? Alhamdulillah. Ndugu yangu bwana, nasikia kuna kadha wa kadha wa kadha, hili jambo ni vipi? Akuelezee ukweli ulivyo. Lakini leo mtu unachukua lengo, kwa sababu yule mtu uelewani naye, na wewe unasambaza ile sumu. Kumbuka, unapoisambaza hii sumu ya kumuudhi ndugu yako Muislamu, ni sehemu ambayo kwamba ya kumkasirisha Allah jalla fi ula, na atakwenda kukusweka kwenye moto wa Jahannam. Wakad hadhara Allahu min dhalika faqala, sikiliza maneno haya, na hakika ametoa onyo na tahadhari Allah jalla fi ula katika jambo hilo, akasema waman yaksiba khati'atan au ithma, na yoyote ambaye ataamua kulifanya kosa au akaamua kufanya dhambi, thumma yarmi bihi baria, kisha kosa lile au dhambi lile akaamua kumwekelea mtu ambaye hajawahi kulifanya hilo kosa, fakad ihtamala buhtana wa ithman mubina, hakika ya mtu huyo amebeba uzushi na uongo na dhambi iliyokuwa wazi. Unapokaa wewe ndo umelifanya kosa, kisha alafu ukamsingizia mtu mwingine kwa sababu ya udhaifu aliyokuwa nao, labda haongei, labda ni mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe yuko tayari kupambana na hisia na moyo wake, hayuko tayari kugombana na watu. Ukapata hii ni golden chance, nafasi ya dhahabu, wamwekelea yule bwana ni mzinifu shekh, yule bwana ni dhalim shekh. Wallahi wewe moja kwa moja umebeba uzushi na uongo na dhambi iliyokuwa wazi mbele ya Allah.
Na haya ndiyo mambo ambayo Waislamu leo tunaishi nayo, Waislamu leo tunakuwa nayo. Ni Waislamu ambao wanayafanya mambo haya, kama sio kwenye majumba yao, basi ni katika sehemu zao za kazi au mitaani. Hakuna stori fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha, na uhakika wa lile jambo maskini hana mtu kama huyo. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 112. Waqala sallallahu alayhi wasallam, sikiliza maneno haya. Na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yoyote ambaye atamzungumzia Muislamu jambo ambalo hana, jambo ambalo halipatikani kwake, askanahu Allahu radghata alkhabali, Mwenyezi Mungu atakwenda kumuweka katika uchafu wa motoni, hata yakhruja mimma qala, mpaka ayaache yale maneno anayoyasema kumuhusu mtu huyo. Allahu Akbar. Wakati ule wamzungumzia Muislamu mwenzako, yuko na kadha, yuko na kadha, yuko na kadha, wakati neno lenyewe unalomsingizia hana katika maisha na umri wake, basi Allah kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda kumuweka mtu huyo kwenye uchafu wa moto wa Jahannam mpaka yule bwana aamue kurejea nyuma juu ya neno analolisema, ima kwenda kwa yule anayemsingizia akamuomba msamaha, ndugu yangu, mimi alikuwa nakuzungumzia kadha wa kadha wa kadha. Allah ndo anamtoa kwenye listi ya watu ambao wataingia kwenye uchafu wa moto wa Jahannam. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 3597. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2845.